Bwana, usinipite. Sing it. Unapogusa wengine nami ni. Now close your eyes. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine nami ni sema Yesu usini. Sing louder than your neighbors. Unapogusa wengine. Volume. Usinipite, usinipite Bwana. Thank you, Lord. Usinipite. Come on. Unapogusa wengine. Usinipite, usinikatoze la katoza la daya. Usinipite unapogusa wengine nami niguse. Nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Mimi nitakuwa harazobra haza la barahata leprokoto zikata la barahanda la bagada bazika. Na ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Mimi nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi. Sing it. Karabazana. Ila ni nguvu zako Bwana. Karabasata la bragados. Now lift up one hand, close your eyes, make a prayer. Tell him, Lord, today speak a word to me. Speak a word to me. Speak a word to me. The centurion servant just said, just Master, speak a word. My servant shall be well. It's a high level of faith. You don't need to visit my house. Just need to speak. Rakata la bazanda la bagada. Rakasoto kopakata. People are silent. I never said whisper. Lift your voice. Lift your voice. Lift your voice. Close your eyes. Don't be distracted. Close your eyes. Close your eyes. Don't be distracted. Let your voice be high and lifted up. Mwambie tu Bwana, sema neno na maisha yangu siku ya leo. Oh, kabababu sata labrada. Rekata baganda labagada. Riprokoto zabagadaba. La prakata labahandi. Razando zabado zabado zabado. Yakata yakata yakata. Yakasata labraganda labagada. People are praying. People are praying. Can you lift your voice once again? Lades. Abababababa. Rapakata pakata. Reke sotoko pakata pakata. La prakata la prakata la pra lipra. Open your spirit. Open your spirit. This word is not for your brain. This word is for your spirit. Rapakata la bagada la bagada. La tela basata. Ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Rababu seketele barakata. Continue. Kadaba sepeketele prekete liprakata la baba baba sayanta la bada rika soto rika soto. Ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Rama santa labra reka soto kopa liprakata labragada rama mama mande zababa baba baba rakata rakata yanto zabada zabada zabada. This is a prayer meeting. This is a prayer meeting now. Simama kwa miguu yako sasa. Stand on your ground. Stand on your feet. Rapala gada bazanda lagada bagada rika soto barakata liprekoto zipata baba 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 baba. Lift your voice, lift your voice, lift your voice. Ramamamande zabababa. We came to be recharged. Lakata, liprakata. I don't love your posture.
La prakata, la prakata. Sipendi vile unaomba. La prakata barades katata, liprakatos katata, skatatos katata. Shabababa, rapakata tata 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 tata, liprakato zabragadaba. Can you just be mad in the presence of the Lord? Can you just be mad at the presence of the Lord? Aya bababu seleberegedebe. La prakata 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 pa la prakata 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 pra li prakata la brazonda la bagada li prakata la braganda. I open up my spirit to the Holy Ghost. I open up my spirit to the Holy Ghost. We can preach 1,000 messages. If your spirit is closed, we are wasting time. Kato zapa kato zapa katata yato kotobela barakita leprania masela bakata telaba yakada bagada gada bagada yagada bagada bagada. Where are the women who can wail? Where are the men who can forget themselves and focus on the Holy Ghost and focus on the Holy Ghost? Rapa kata rapa kata rapa kato zabada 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 zabada. Woo, shalaba baba baba rikalobra baba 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 baba. La prakata labra. Pray like your life is depending on that prayer. Pray like your life is depending on that prayer. Rapakata pakata, leprakata prakata, liprazonda labagadaba, laprakaradabazanda laba, liprakata labrazandi, leprokoto zabababa, rakata rakata rakata, rakata rakata rakata, lepakota laba. If you can pray in the Holy Ghost, open your mouth and pray. La prakata. If you have never prayed in the Holy Ghost, open your mouth by faith. Utterances are being released. Utterances are being released. Sadabagada bagada. Rabababababa. Rababababababa. Rakata kata kata. The spirit of grace is being released in this atmosphere. Roho wa neema yuko hapa. Roho wa maombi na neema zabagadaba zaprakatalaba. Maandiko inasema katika siku hizo nitamwaga roho wa maombi na neema juu ya nyumba ya Yakobo, juu ya Israeli yote. Roho wa maombi na neema. Aparada baba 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 leprekete lepresikata la prakata la bragada rabasanta labra liprakata labra masala barakata liprakata labra rimama mamande zapakata tatata zelele barakata labra liprakarada baba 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 rapalagada bande liprakoto ziprakata zapapa papa papa zaprakata la baba baba. This is my season, Holy Ghost. Don't bypass me. Don't bypass me. Don't bypass me. Don't bypass me. Ah, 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 ah. Shalabarakata la prasata la bragadaba lipra karadabazande leprekete lebregedebe zikata pra la prakata labra. Let the rivers of living water flow. Let the rivers of living water flow out of this your belly. Let the rivers flow. Let the rivers flow. Let the rivers flow. Let there be activation of your spirit. Activation of your spirit. Makata braganda, rapakata pra, la prasatalaba, lepra kandeleba, rasotototo, reketele parakatala, rabababababa, yakata, yakata, yakasatalaba. New tongues are being given to people. New utterances. Akada bagada, lipra karada bazande, lipra karada bazanda labagada. Woo! Arabababu selelelelele, ripra karada bazanda labra, lipra katalabra, labra satalabra, liprokororobo zikatalaba, ayalaba selelelelele. And thousands, karaba, shatalaba, leprekete, libagadaba, sheleleleba. Among thousands and thousands, my beloved is the most beautiful. Kayada. Among thousands, Salaba, and thousands, Yeshua. Ah, ah, rapakata la bagada bagada bagada. Yeshua, Yeshu, oh, akadabasata labagada, rakata kata kata kata. Hey, ah. Thank you, Holy Ghost. Thank you for your presence, oh God. Thank you for your presence, oh God. In Jesus' name. Amen. Let's be seated. Hallelujah. The waters are troubled. Let me now teach. Bure nilikuwa nafundisha kichwa yenu tu. Ndio unapata umesikia vitu mingi, but you still do the opposite. The word entered your head. Today it's going to enter your spirit. Hallelujah. 2 Timothy chapter 4 verse number. Niliandika from verse 1 to verse 8, but let us trust God. Hallelujah. 2 Timothy chapter 4 from verse 1 to verse 8. Paul is speaking to Timothy. So read for us, please. 2 Timothy chapter 4 verse 1.
And it says, I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at his appearance and his kingdom. Preach the word.
Preach the word.
Be ready in season and out of season.
Be ready in season and out of season.
Convince.
Convince.
Rebuke.
Rebuke.
Exhort.
Exhort.
With all long suffering and teaching.
Yes, with all patience and teaching.
For the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires, because they have itching ears. They will heap up for themselves teachers, and they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables. But you be watchful in all things.
But you be watchful in all things.
Endure afflictions.
Endure afflictions.
Do the work of an evangelist.
Do the work of an evangelist.
Fulfill your ministry.
Fulfill your ministry. Hiyo ni verse ngapi?
Verse 5.
So we are focusing there. Our topic is make full proof of your ministry. Ama fulfill your ministry. Make full proof of your ministry. Make full proof of your ministry. Ministry inakuanga ni kama shamba. Kuna watu shamba yao imelimwa nusu yote. Kuna watu shamba yao imelimwa tu kwa kona kidogo tu. Praise God. Hey, hallelujah. Yeah, that is ministry. Na kuna watu wamesahau badala walime zao wanalima ya wenyewe. Praise God. So Paul anaongelesha mtoto wake wa kiroho ambaye ni Pastor Timothy. Anamwambia mambo mengi sana. Ukifika verse 5 anamwambia endure all things. Anamwambia do the work of, I know you are not an evangelist, but I want you to do the work of an evangelist. Then anasema make full proof of your ministry. Ama fulfill your ministry. I love the way NIV says. Who has NIV? NIV, hiyo part ya mwisho tu peke yake. Discharge all the duties of your ministry. It means kwa ministry ambaye Mungu amekupatia, there are duties. Praise God. In the secular world, ama in the workplace, kuna kitu inaitwa job description. Hallelujah. Job description ni kusema, if you are given a certain position in whatever organization, you are told your duties are number 1, you'll be doing this. Number 2, number 3. Kuna list ya duties za kazi yako. We call it job description. Praise God. So Paul is writing to Timothy, anamwambia discharge all the duties of your assignment. Discharge all the duties of your call. Praise God. Make full proof. Maximize. Hallelujah. Hey, praise God. Hey, hallelujah. So we said ministry is like a garden. Kuna watu shamba yao imelimwa tu kidogo. Kuna watu shamba yao wamelima 10%. Kuna watu shamba zao zimelimwa 20%. Hallelujah. So Paul is telling Timothy, make full proof of your ministry. Tell your neighbor, fulfill your ministry. In the fullness of time, what will matter is, have you fulfilled that assignment that God gave you? Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kama ukuwe na simu ya iPhone 15 ama gani ndio latest? iPhone 17. But hii simu unatumia tu kupiga simu na kuandika messages. That phone is functioning well, but it is not fulfilling the cost of the manufacturer. Praise God. In other words, there are certain abilities that you have not tapped into. Praise God. Hallelujah. Ukuwe na simu ya pesa mingi, lakini kazi yako tu ni kutuma message na kupiga. Ndio inafanya kazi ambayo inafaa ifanye, lakini it is just maybe 2% of the functions of that phone. Kuna mtu ananipata kweli? Ama kizungu imekuwa mingi? Are you getting me? Esther, praise God. Shela, praise God. Make sure you are here. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Anasema make full proof of your ministry. Make full proof of your ministry. Discharge all the duties. Katika huduma yako kuna duties Mungu amekupatia. So Paulo anamwambia Timothy, nataka udischarge duties zote. Sio moja ama mbili. Don't just major on two. Fulfill all the duties of your ministry. Praise God. So kila mtu ambaye ananisikia hapa, kuna ministry Mungu ameweka ndani mwako. Hallelujah. Na siku za mwisho ama in the fullness of time, kila kitakuwa cha maana sana ni je, ulitimiza kile Mungu alikuambia ufanye? Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Colossians chapter 4 verse 17. Colossians chapter 4 verse 17. Ni kama karibu namaliza alafu tuombe. Siku hizi ni kama nimepunguza maneno mingi ya kuhubiri. Hii season hii nimepunguza. Nimepunguza. Ni kama tuna release the spiritual thing. Praise God. Hallelujah. Colossians chapter 4 verse 17. Paul anamwandikia mtu mwingine. Read for us.
Colossians chapter 4 verse 17. And say to Archippus,
And say to Archippus,
take heed to the ministry which you have received in the Lord, that you may fulfill it.
Take heed. Take heed of the ministry which you have received of the Lord, that thou may fulfill it. Praise God. So Paulo anaandikia mwanafunzi wake mmoja ambaye hajulikani sana na jina yake ni Archippus. Anamwandikia Archippus, take care, take heed of that ministry. I want you to fulfill it. I want you to make proof, full proof of that ministry. Praise God. Sasa Wakristo wengi ni kama ile simu ambayo iko na function zaidi ya 100 lakini wanatumia tu mbili peke yake. Praise God. Unajua kitambo mama alikuwa, mzazi alikuwa rafiki wako ni wakati amenunua simu mpya na hajui kutumia. Sasa unakuwa best. Praise God. Praise God. Ama nyinyi mlizaliwa wakati gani? Sawa, tusie nyinyi. Archippus, I want you to discharge all the duties of your ministry, all the duties of your call. Kuna wito Mungu ameweka juu yako, lakini kila anataka ni kwamba ukafulfill. Kuna huduma nilikuwanga ndani kitambo. Praise God. Kuna ministry nilikuwa na serve. Kama ningebakia ministry mpaka leo ningekuwa tu mwimbaji, nothing more. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I could just be comfortable a praise and worship team member. Praise God. In other words, the place I was, I could not fulfill my assignment. Praise God. Hallelujah. In other words, the man of God, ama the person in charge, the only grace he located in me was the music. Praise God. Yet there were so many other deposits that God had placed in me. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Wakristo wengi ni kama hiyo simu yenyewe inafanya tu kazi mbili, yet Mungu ameidesign in a way that iko na zaidi ya functions 100, but it's just doing two. Praise God. So my prayer for us is that Mungu atusaidie tukatimize ile makusudi ambayo alituwekea. Bwana Yesu asifiwe. Na I'm going to list a few things that are a hindrance for us. Vitu ambavyo imetuzuia tujatimiza ministry yetu. Number one, arrival mentality. Arrival mentality. Tell your neighbor, arrival mentality. Philippians chapter 3 verse 12. Philippians chapter 3 verse 12. Philippians chapter 3 verse 12 and verse 13.
And it says, Not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that which Christ Jesus has also laid hold of me. Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead.
Amen. Twende tu pole pole sasa. Tuanze sasa.
Verse 12.
Yes.
Not that I have already attained or am already perfected.
Amen. Paul anaandikia kanisa la Wafilipi anasema sijidhani kwamba nimeshafika. Sijafika bado. I know people are celebrating me, I'm a great apostle, Apostle Paul. I encountered Jesus, but sijidhani kama nimefika. Watu wako na Biblia ya Kiswahili wanasema nini? Sijidhani kama nimefanya nini? Kama nimefika. Sijafika bado. Hallelujah. Kuna watu wameanza na washafika. Praise God. Kuna watu wameanza, tumeanza mbio race na washafika. Paul anasema sijidhani kama nimefika. Na si kwamba nishakuwa perfect. Aha, endelea.
But I press on.
I'm pressing on. I press on. Ufalme wa Mungu is about pressing on. Hallelujah. Hey, hallelujah. The kingdom of God is about pressing on. Tuliimbanga kitambo. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to the higher mark. Endelea. But I press on.
That I may lay hold of that for which Christ Jesus has also
That I may lay hold. Nigeza nika, I just want to grasp. I want to get that which Christ Jesus has done what?
Has also laid hold of.
Has also laid off.
Brethren, I do not count myself to have apprehended.
Yes. I don't count myself to have arrived. Sijihesabu kama nimefanya nini? Nimefika. Aha.
But one thing I do,
One thing I do,
forgetting those things which are behind.
I forget what is behind. Yesterday, maybe I prayed for somebody and he healed. I forget about that. Yesterday, I worshiped so deep in the spirit. I forget about that. Yesterday, I preached a very deep sermon. I forget about that. I seek God like I've never preached a deep sermon. Hello? Nani ako na Biblia ya Kiswahili sasa? I want now to preach. Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili. Hey. Verse 12. Aha.
Si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba nimekwisha fika. Sijafika bado. Aha.
au nimekwisha kuwa mkamilifu.
Sijakamilika bado. Aha.
La basi nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Yesu Kristo.
Ninakaza mwendo. Kuna ile kitu Yesu amenitengea. Ninakaza mwendo. Aha.
13. Ndugu, sijadhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
Kwa nafsi yangu sitaki kufikiria kama nimeshafika. Aha.
ila natenda neno moja tu,
Kitu moja ninafanya. Aha.
nikiyasahau yaliyo nyuma,
Ninasahau yaliyo nyuma.
nikiyachuku chumuli
Unajua ni mtu wa mlima hapa, usijali.
yaliyo mbele,
Yes.
yaliyo mbele.
Yes. Sasa anasema sijihesabu kama nimefika. Sijafika bado. Praise God. Najua unaweza ukacheza keyboard vizuri sana Mr. Davy. Praise the Lord. Lakini wacha kuona, unajua mtu amefika hata siku hizi haombi. Akiona watu wanaomba anasema, hey, hata sisi tulikuwa hivyo. Najua unaweza ongoza maombi vizuri sana mpaka watu waseme, hey, Roho ameshuka. Ngoja. Paulo, apostle, wewe si Apostle Paul. Apostle Paul anasema sijidhani kama nimefika. Jana najua nilihubiri vizuri. Hey, maybe last Sunday I preached very deep. I forget about that. Maybe last Sunday I worshipped and the heavens were opened. Maybe I led prayer and the gates of heaven just opened. We just entered the spirit realm. Hallelujah.
Maybe you play that piano and people say indeed these fingers are guided by the Holy Ghost. Unajua kuna mtu akipiga keyboard ni kama vidole yake malaika anamwambia finya hapa. I forget. Ninasahau hiyo vitu yote. Shida watu wengi hawajui kusahau. Watu wengi hawajui kusahau. Watu wenye hawajasahau, they are still lost in the testimony of yesterday and we are in today. Hello? Watu wengi wamejisahau kwa ushuhuda wa juzi, mwaka jana. Nakumbuka 2017, nakumbuka 2020, 2025. Sasa tuko 2026 vaye. Praise God. I forget what is in the past. Hiyo jina ilikuwa gani? Nani atamsaidia? Ilikuwa jina gani? Kuchuchumilia. Praise God. Atakuwa na ulimi mzito ameshindwa kusema. Hiyo jina sasa. So I am after something bigger. Hallelujah. Praise God. It is always from glory to glory. Hallelujah. It is always from glory to glory. Sasa ninasahau ushuhuda ya jana. Ninasahau vile niliombea watu wakapona jana. Ninasahau vile nilifanya mambo makubwa jana. I forget what is in the past. There is something Christ Jesus has laid on for me. Kuna kitu Yesu ameniwekea hapo mbele. Ninasahau yaliyo nyuma. I just focus. I just focus. Watu wanaweza baki wanakucelebrate, but watu wengi walikuwa celebrate mpaka wakazubaa wakalala. Hawaombi tena. Wakiona mnaomba wanasema hata sisi tulikuwa vijana. Ushakutana mtu akwambia sisi tulikuwa vijana tulikuwa tunahubiri. Na sasa umekuwa mzee, ungekuwa unahubiri times 2. Praise God. Kwani nini ilifanyika? Wakiona unafanya evangelism wanasema hata sisi tulikuwa tunafanya evangelism. What happened? Nyota ilizimiwa kwa main switch. Praise God. Sasa kitu ambayo ina limit watu ni arrival mentality. Unafika mahali panaitwa plateau. Unajua plateau, wale mlikuwa kwa shule. Kama ulikuwa shule usi feel guilty. Kulikuwa na ile graph ya X and Y. Ama alafu kulikuwa na straight line inaenda tu huku ikikuwa 20 huku ni 20. Huku ikikuwa 30. One day mtanunua blackboard ikuwe hapa. I just demonstrate. Praise God. Sasa hii line ni straight lakini inafika mahali inakuwa flat. So miaka inaongezeka lakini ushuhuda tu ni Praise God. Miaka inasonga lakini impact haisongi. Umefika plateau. Just flat, level ground. Watu wengi waliarrive, watu wengi walishafika. They are just plateau. Praise God. Hallelujah. Unajua unaweza kuwa na speak in tongues zimekauka tu. Sababu umeshazoea ku speak in tongues, hata wakwambia utatuongoza maombi, you don't prepare, you just come. Rikabara. They are just umezoea tu. Haina weight in the spirit. Haina uzito. Unaweza zoea kupiga hii keyboard mpaka ukisikia ati nione unacheza unasema ah, wapi, mimi niko sawa. You just play. They are just dry. In other words, what you are playing is not resounding in the spirit. Praise God. Hallelujah. Sijidhani kuwa nimeshafika. Sijidhani kuwa nishakuwa kamili. Jambo moja ninafanya, ninasahau yaliyo nyuma na chuchumilia yaliyo mbele. Kuna kitu Yesu amenitengea pale mbele. Kuna thawabu Yesu ameniwekea pale mbele. Hallelujah. Kuna utukufu Kristo ameniwekea pale mbele. Ninasahau ushuhuda wa jana. Ninasahau makubwa niliyofanya jana. Ninasonga mbele. Praise God. Usiruhusu watu wa kucelebrate mpaka ukajisahau. Hallelujah. Usiruhusu watu wakakupigia makofi mpaka ukajisahau. I forget what is in the past. I press on towards the mark. There is a mark of a high calling. There is a mark of the high calling. There is a mark. So watu wengi walistop kugrow. Praise God. Watu wengi waliacha kugrow. Walishafika mahali wakakuwa plateau. Plateau. Hao walishafika. Na ukiwa unataka kutembea na Roho wa Mungu, kila wakati wote unaona ni kama umefika, ndio Roho wa Mungu anakuprove hujafika. Praise God. Tuseme una believe kwamba wewe ndio the best worship minister, alafu uende mahali kukuwe na worship minister au worship mpaka useme na mimi sure.
Haleluya. Sijidhani kwamba nimeshafika. Jambo moja nafanya, nasahau yaliyo nyuma. I forget what is ahead. Lift your voice, lift your voice. You are making a prayer. Mwambie Bwana nisaidie. Niondolee mentality ya kwamba nimefika. Increase your volume. Shaprakataradabasatalabragazikataladabrosky. Liprakarabazandalabra. This is a prayer meeting. We'll pray more. Oh, shalaraboswelegedeba. Rapakata libra handa labagada. Rasoto kotobrozikata. Libra karabazanda labagadaba. Riprakata labrazanda labagada. Sijidhani kwamba nimefika. Oh, ninasahau yaliyo nyuma. Ninasahau yaliyo nyuma. Ninasahau yaliyo nyuma. Kadabazanda. Rapakatapa. Liprakata labrazanda labagada. Ninasahau ya jana. Ninasahau ushuhuda wa jana. Oh, jana niliombea mgonjwa akapona. Ninasahau hiyo. Kuna wengine Mungu amenitengea mbele. Jana nilifanya makubwa, ninasahau hayo. Kuna makubwa Bwana ameniwekea mbele. Kada baraka sotoba lipra katalabra. Jana niliabudu na uwepo wa Mungu ukakuwepo, lakini kuna kiwango zaidi. Ninachagua kusahau yaliyo nyuma, ninachuchumilia yaliyo mbele. Kuna mahali Yesu amenitengea, kuna utukufu Yesu amenitengea. Kata bragada, kata bragada, kata bragada, kata bragada. Lipra kato zabababa, rapa kata pakata, lipresa bababande, rakasakata, rakasakata. Kama unapenda hatima yako, inua sauti yako. If you love your destiny, lift your voice. Kada bagada, rapa kata labra, lipra kada baba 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 baba. Woo! Woo! Shalabra katalabra, lipra karadabazakata, lipra karabasata labra, lipra katalabra gandalaba, lipra katalabra satalaba. Kuna watumishi wa Mungu walikuwa wamefanya huduma wakafikiria wamefika, na Roho wa Bwana alipowatokea akawaambia, you are just about to begin your ministry, you are just about to begin, you are just about to begin. Katalabra, lipra karabazanda labagada. Woo! Nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa, sema e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa, sema e Bwana, e Bwana uniinue. Yeah. Nipande, nipande milima yote, e Bwana unipa. One more time, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa. Sina tamaa nikae duniani, mashetani hapo wengi wanakaa kuendelea naomba, e Bwana come on, niinue kwa imani, yeah. Nipande Nipande. Yeah, Bwana unipandishe. Sasa watu wengi arrival mentality ndio imewamaliza. Arrival mentality. Praise God. Hallelujah. Mungu alijua alikuwa hajamalizana na wewe, lakini ukaona Mungu hapa, I think this is just good. Let me just go. Praise God. Hallelujah. Imagine if God is still molding you. Mungu wako anakuumba kwa udongo bado. Unamwambia Mungu, I think niko mrembo, acha niende. You just go. You just go. You are absconding the class of God. Sasa kipawa kidogo isifanye uone umefika. Praise God. Sauti tu mzuri hiyo usifanye uone umefika. Hallelujah. Najua unajua verses kadhaa. Hiyo peke yake isifanye uone umefika. Praise God. Kuna mahali Mungu anakupeleka. There is a place. There is a high calling. I want to at the price of the high calling. Si Biblia imesema hivyo? The high calling. Kuna mahali pa juu, kuna mahali pa juu. Kuna mahali pa juu, kuna mahali pa juu. Pastor Philip, Mungu akusaidie. Usione ni kama umefika. Bado. Bado, bado, bado. No, not yet. Bado. Number 2, lack of fellowship with the Holy Spirit. Number 1 ni arrival mentality. This is one thing that has stopped us from fulfilling our call. Number 1 is arrival mentality. Number 2, lack of fellowship with the Holy Spirit. Wakristo wengi wanaomba lakini hawana ushirika na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Every time they come to the presence of God, God give me, God give me, God do this, God do this. Hawana muda wa maombi penye wanamwambia Holy Spirit, I just want to know you. Lord, reveal yourself to me. Hawana hiyo muda. Every time they are in the presence of God, kila wakati wakikuja kanisani, maombi yao yote ni God, I want this, I want this, I want this. Hawana muda wa kuambia Mungu nijaze, nifanye upya, weka neema tena juu ya maisha yangu. They don't have time for that. Hallelujah. Praise God. So when you are a novice, when you are a baby spiritually, maombi yako yote inakuwa kwa mahitaji yako, mahitaji peke yake. But when you mature in God, you realize that God also has his needs. Na ukifika kwa maombi, you address the needs of God. And as you are seeking that kingdom, what will happen? All those things that Gentiles are seeking after navigates towards you. Praise God. Sasa kuna mtu mmoja mwenye akikuja kwa maombi, maombi yake yote ni kumwambia Mungu nifanyie hiki, nifanyie kile, nifanyie hiki. Na kuna mwingine hata atakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, akimalizia maombi na anasema, by the way God, I don't have this. Praise God. Hallelujah. Spiritual growth sasa ni wakati Mungu anakutoa kwa your needs to the needs of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. Na hii kukosa ushirika na Roho Mtakatifu ndio imefanya watu hawapokei kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sababu yule mtu ambaye anaelewa hatima yako ni Roho wa Mungu. The only person who understands where you are going is the Spirit of God. Okay, Bible says the Spirit knows the mind of God. Are we together? Ni Roho Mtakatifu ndiye anaelewa iko katika moyo wa Mungu kwa maisha yako. Praise God. Na hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani mwako so that atakufunulia ile mambo yenye Mungu anataka kwa maisha yako. Hallelujah. The Bible says, for what knows the things of man except the spirit which is in man? So ni roho ya mwanadamu ndio inaelewa mambo ya mwanadamu. Praise God. Na ni roho wa Mungu ndiye anaelewa mambo ya Mungu. So if today you're going to get a revelation of what God is requiring of you, you have to depend on who? The Holy Spirit. Sasa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye hatuwezi tukafanya huduma bila yeye. Tuwezi tukafanya maisha bila yeye. Praise God. Because yeye ndiye anaelewa penye hatima yako iko. Praise God. Ni kama yeye ni kama Google. Unajua Google? Google kuna vile ina search. You are looking for something specific, then Google will go and search all those archives na inakuletea the specific information that you want. Praise God. Na hivyo ndio Roho Mtakatifu yuko. He searches the things of God, then he reveals them to us. Praise God. Na Roho akikufunulia sasa ndio utatimiza, you'll make full proof of your ministry. Bure Utakuwa unalima shamba ya wengine na yako hujalima. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So one of the things that you are supposed to prioritize in your life is your relationship with the Holy Spirit. Hallelujah. Jifundisha kufanya culture ya kuongelesha Roho Mtakatifu. Praise God. Sometimes uko kwa njia unatembea na unaambia Roho Mtakatifu. Just talk to him like a friend. Just talk to him like a friend. Roho Mtakatifu nisaidie. Sijui kesho yangu. Roho Mtakatifu nisaidie. Learn to intentionally speak to the person of the Holy Spirit. Where is the Holy Spirit? Yuko ndani mwako. Na unaanza kuwa na hiyo consciousness kwamba Roho yuko ndani mwako. Unajua consciousness? Praise God. Consciousness ni hiyo, you just know within you. I know the Holy Spirit is in me. Consciousness, unajua dhamira. Kuna wasemanga, na nilitaka kuenda dhamira yangu ikanikataza. Hiyo dhamira sasa ni sehemu ya spirit man yako ambayo itakuambia mambo ya Roho Mtakatifu. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Consciousness. So you learn to be conscious of the Holy Spirit. Number one is called, tunasemanga knowledge. Number two, acknowledge. Number three, conscious. You must know that God is in you. Number two, you must acknowledge that God is in you. Number three, you must be conscious that God is in you. Number one, lazima ujue Roho yuko ndani mwako. Knowledge. Knowledge is power. Number two, you acknowledge. Acknowledge ni kusema nini? Unatambua. Kwa mfano vile tuko hapo, tumetambua uwepo wa Pastor Brian. Tumetambua uwepo wa wale watu ambao wako hapa jana. Tunajua hawakukuwa, si ndio? Sasa tunafanya nini? Tunatambua. We are acknowledging. So how do we acknowledge? The other week tulifundishwa huko Canaan Glory. Acknowledging every good thing which is in you. Ilikuwa Philemon wapi? 1:6. Ona vile mmesahau na tulikuwa na nyinyi wote. Acknowledge. So kuna knowledge, I know. Number two, now I speak it. Kwa mfano najua Roho yuko ndani mwangu, that is knowledge, si ndio? Acknowledging kusema Roho Mtakatifu asante maana uko ndani yangu. I'm acknowledging. Praise God. As I keep acknowledging, dhamira yangu inaanza kuwa born. I'm conscious. I'm conscious. Kuna dress ukivaa unasikia, hii dress ya watu wameokoka. Consciousness iko inafanya kazi. Praise God. Sijui kama mnanielewa kweli. Kuna mambo ukifanya una feel like as I'm supposed to repent. Why? The Holy Spirit is working in you. Dhamira yako. Hajakupea scripture yoyote. Hakuna verse. Hakuna verse amekupea. Lakini ni dhamira inakufanya nini? Inakuongelesha. Imeanza na knowledge. Tumesema acknowledge. Unatambua. Unatambua. Praise God. Roho wa Bwana najua yuko ndani mwangu. Umenipatia mamlaka na nguvu. I keep praying and I keep speaking that word. I've been given power and authority. I've been given power and authority. I acknowledge the scriptures. Praise God. And as I keep acknowledging them, their realities find expression in me. Mko mnapatako kitu kweli? Are you getting something? Sasa, there is something called knowledge, acknowledging, then consciousness. Dhamira yako sasa inajua. Dhamira yako inajua. Kuna mahali ukiingia Roho wa Mungu yuko, dhamira yako ina, you just know within yourself. Ukiulizwa umejua aje, haujui umejua aje, lakini unajua. Praise God. You don't know how you knew it, but you know it. Hallelujah. Consciousness. Paul anasema the God whom I serve with my a pure conscience. Natumikia Mungu na dhamira yangu. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So if you really want to fulfill ama to make full proof of our ministry, we must walk with the Holy Spirit. Amen. Learn to intentionally talk to the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Learn to intentionally sing to the Holy Spirit. Roho wa Bwana, pokea sifa. Hizo ni nyimbo ambazo you are talking to the Holy Spirit. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Mungu. Karibu. Hiyo sio tu nyimbo ya kawaida. There is something that song is doing to your spirit man. Soon you become conscious of the Holy Spirit.
Watu wengi wako insensitive to the Holy Spirit. Roho yuko ndani mwao, but they cannot sense, they cannot, very insensitive. Mungu akikusaidia, kama Roho amefurahi ndani yako, unajua the Holy Spirit is rejoicing. If the Holy Spirit is offended in you, you know he's offended. Hallelujah. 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 I don't think niko na time ya kuendelea vitu zingine. Number 3, limitation ya tatu, the cares of this world. The cares of this world. Cares of this world. Hiyo ndio imetunyima kutimiza makusudi yetu. Cares of this world. Cares of this world. Enda YouTube yangu utapata sermon inaitwa Love Not the World. Usipende dunia. Na sometimes hata vitu ambazo zinatutoa kwa Mungu sio dhambi. Sio dhambi. Nakwambia ati pastor, ni mbaya kusikiza wimbo. Mbona unauliza ni mbaya? Mbona unauliza ni mbaya? Is it bad? Ati wimbo si at. Si ati ni mbaya ama ni mzuri. Huyu chela wangu huyu nikipatanga kisa kingine na mchunanga namwambia ni gani sasa? Inaweza kuwa sio mbaya, but I add value. Are we together? 1 Corinthians 6 verse 12. Niko na uhuru wa kufanya kila kitu, lakini si ati kila kitu itanifaidi. Praise God. 1 Corinthians 6:12. Unaruhusiwa, lakini sasa unaangalia faida itakuwa gani? What is the profit? What is the profit? Haina faida. Praise God. Hallelujah. Haina faida. Sasa this is what we are saying. The cares of this world. Maandiko yanasemanga ati kuna mbegu ilipandwa kwa miba. Mbegu ikijaribu kukua, miba inafanya nini? Inadunga. Mbegu ikijaribu kukua, miba inadunga. Praise God. Hallelujah. The cares of this world. Roho wa Bwana anajaribu kukuleta penye unafaa ukue, lakini mahangaiko na shughuli za hii dunia hiyo ninakurudisha tu nyuma. Na hata sometimes sio dhambi. Sometimes sio dhambi. Just the world. Ndio maana Yesu akasema, Yohana akasema usipende dunia. Ukipenda dunia huwa ina replace upendo wa Kristo. Yaani ni opposite. Ukipenda huku, this is just like a seesaw. Ukikuwa side ya huku, huku inakuwa affected. Praise God. Hallelujah. So tumetaja vitu ngapi? Number 1, arrival. Number 2, number 3, the cares of this world. Those are the things that choke God from your life. Umetoka ibada kama hii spirit yako imekuwa charged. Ukifika nyumbani ni reggae. Nobody can stop reggae. Ukitoka hapa kuna ile kipindi unajua tu sio mzuri na ndio unapenda. Sasa tunakujaribu kuleta 7%, ukifika nyumbani unarudi negative 2. Tena Sunday tutakutoa negative 2. Mungu anafaa atusaidie sana. Praise God. Praise God. The cares of this world. Hiyo ndio vitu inanyonga. Praise God. The seed is trying to germinate, but the cares they keep. Unajua kuna nyimbo naonanga Chris anapost nazo. Taa nimwambie sasa Chris, hizo nyimbo si ya watu wachache. Wewe ni wachache, lakini hizo nyimbo si ya watu wachache. Praise God. Nani mwingine naona? Nikiona mambo yako ikikuja tunasema leo yani sina self control. Praise God. I really want you to make full proof of your ministry. Amen. I know you are serious about your salvation, but there is more. There is more. Tell your neighbor there is more. There is more. There is more. Hallelujah. Praise God. There is more. Ongeza sauti yako. Unajua sina cha kusema, niko nategemea. Hii nimemalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lack of intimacy with the Holy Spirit. Then the cares of this world. So the sower sowed good seeds. Mbegu haikuwa na shida, lakini kulikuwa na vitu ambayo ilikuwa ina inhibit, ina limit hiyo neno kukua kwa moyo wa mtu. Praise God. Naomba ya kwamba Mungu akusaidie sana. Utimize tu ministry yako.
Ukisoma hiyo 2 Timothy chapter 4, kuna mahali Paul anasema nimevipiga vita, nimemaliza mwendo, imani nimefanya nini? Najua napenda kuimba hiyo wimbo ya Catholic. Wewe kuna vita umepigana kweli? Kuna mwendo umemaliza kweli? Kuna imani umelinda kweli? So Paul anasema I've fought the good fight of faith. Nimepigana vita vizuri. Number 2, nimemaliza mwendo. I've finished the race. Number 3, I've kept the faith. So watu wengi wanamaliza mwendo lakini hawajalinda imani. Ndio maana Yesu akauliza, na mwana wa Mungu akikuja atapata imani kweli? Ama mjaona hiyo scripture? When the Son of Man comes, will he find faith? Will he still find people who are believing God? Praise God. Hallelujah. Nimevipiga vita, nimemaliza mwendo na imani nimefanya nini? Nimeilinda. Alafu anasema sasa kuna crown iko mbele yangu inaningoja. Kuna crown. Walio wanasemanga kirauni. Ati chief amevaa kirauni. There is a crown for me. When you study your Bible carefully, you will find out there are 5 crowns that believers will receive in heaven. Go and research on that. Kuna taji tano wa Kristo watapokea mbinguni. Hallelujah. Praise God. There are 5 crowns in the Bible. The crown of life. So Paul anasema kuna crown, kuna kirauni nimefanya nini? Nimetengewa. So in other words, ukienda mbinguni kuna crown, sema hii ni ya Pastor Philip. Hii ni yake, keni kando. Kuna yako huko. Sasa vile niko nahubiri hivi, niko na I'm fighting for my crown. Taji nimeweka. Ninatafuta hiyo taji, sitaki nikose taji. Hallelujah. Derek Prince alikuwa anaandika kwa vitabu zake, anasema aliona vision watu wakiingia mbinguni. Yesu alikuwa amekaa hapo chini. Unakaribishwa, unaingia, na kusalamia, unaingia. Wengine wakifika Yesu anasimama, anawasalamia. Wengine wakifika Yesu anawakumbatia, wanaingia. Akamuuliza, na tofauti ni nini? Mbona unapokea watu tofauti? So kuingia mbinguni sio kuingia tu, kuna nyota ingilia dirisha. Na kuna hao itakuwa ni triumphant entry. Hallelujah. It depends what are you doing for God. Natamani kutembea nawe. Increase your volume. Natamani kutembea nawe. Natamani, natamani kutembea nawe. Niongoze, niongoze. Come on, come on. Niongoze. Sema natamani, natamani kutembea nawe. Natamani, natamani, natamani kutembea nawe. Natamani, natamani kutembea nawe. Sharabahanda labada. Niongoze, niongoze. Natamani, natamani. Sing it, sing it. Kutembea nawe. Natamani, natamani. Mani kutembea nawe. Natamani, natamani, natamani kutembea nawe. Niongoze, niongoze. Lift your voice. We are talking to the Holy Spirit now. Holy Spirit, I know you are in me. Holy Spirit, I acknowledge your presence in me. You are the helper in me. You are the comforter in me. Oh, you are the helper that God has given me. Kaparato sikatata talata. Liprahanda labagada bagazagada bagadaba.
Rapakasata. We are finishing. We are finishing. Mwambie tu Roho Bwana, I acknowledge you are the helper in me. I acknowledge you are the present help in me. Rapalagadabagadaba. Maandiko yanasema Mungu kwetu ni kimbilio, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Yesu, Roho Mtakatifu ndio msaada ambao unapatikana tele. Is a present helper. Is a present helper. Is a present helper. Sitawacha kama yatima, nitawapatia msaidizi. Nitawapatia msaidizi atakaa na nyinyi. Oh, rapakatalapa liprakatalabra mazadagadabazagadabagadaba rapakatapra repelegedebegede ripakatalabagada masaya ndeleberi makadela babababa liprokoto brozikata brakata la brakata la brazande liprakote bida barakata la bagada bagada lipra soto koto lipra huskata la reta la banda la parese teleria le rusa bala bagada la prakata ba. Baba, natamani siku moja niseme kama mtumishi wako Paulo ya kwamba nimevipiga vita, nimemaliza mwendo na imani nimelinda, na sasa kuna taji nimewekewa, kuna taji nimewekewa. Makata bragata rapalagada. I refuse to preach and perish. I refuse to pray and perish. I refuse to worship and perish. Makata bagadaba, makata bagadaba, makata. We are finishing. Rado, zado, zado, zado. The cares of this world will not swallow the God in me. The cares of this world will not swallow, will not choke the Spirit of God in me. Arabababababa, le prakata pakata la pakata, le ruse benia katatede, le re de be de be de be de be de be de be de be, la praka la baratos kata, li praka radabazanda la bagada, li proko robozanda la bagada, la prasata katapa, li proko rabazanda la bagadaba, rapaka radabazande lebede, li prokoto zipa kata la bababa, li praka dabazanda la bagadaba, li prokoto zipra handa la gadaba, yarana le perikala badela badele parada baba baba ya de de de. There is so much potential in you. There is so much dormant grace in you. Tell him, Father, I want to tap into it. Father, I want to tap into it. Makata. There is so much treasure in this earthen vessel. God, I want to touch into it. I want to tap into it. La barakata brakata. La prakarabazanda la bagada. Rapakata, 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 lapakata, liprakata, la baba baba baba. Woo! Rababoselegerebande. Ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Karabazakata la bagada. Nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. La paragada bagada. Nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni shakata la mabarakata, ni wewe tu. Rababosakata, rababosakata, rapakata la bagada. Bwana ni mimi, nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi. Aya la la la. Ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Sema tena, nitakuwa nadanganya. Ekada dele pele de bele de de. Zako Bwana zimeniwezesha. Ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu, wewe kata pato sepete pele tepe. Ni Nani? One more time. Sema ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Aya labakata labagada. Yeah. Bwana, sema nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, ila ni nguvu zako Bwana, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Mara ya pili, nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi, kada baseba daseleba, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha. Mara ya tatu, nitakuwa nadanganya. Kuna wengi walianza kama wewe na wakaanguka. Oh, ila ni nguvu zako Bwana zimeniwe. Sema ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe umenisaidia Bwana, ni wewe utanisaidia, ni wewe utanishika mkono, ni wewe utaniongoza, ni wewe utaniwacha kwa njia, ni wewe utakamatia safari yangu Bwana. Aya pakose petela rabakata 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 rekato bagada bagada rapasatalaba librakata bagada rikala baba baba rekasoto bagada rimakata labada rekato badebada bada. Woo! Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. I want to make full proof of my ministry. I want to make full proof of my ministry. There is a crown for me. There is a crown for me. Kuna taji nimewekewa. Oh! Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Put your hands together for